Kisha ubaya wote watu waliokutumia, au kama kuna watu nahisi wanakufanyia vitu vibaya, iwe ni fitna, iwe ni uchawi au kitu chochote kibaya ambacho watu wanakuwa wanakufanyia, kukuongelea au kukutumia kikupate kwenye maisha yako, hivi ndivyo jinsi utakavyokwenda kuwarudishia, na kitu chochote kinachotumwa kwako kitakuwa hakikupati na pia kitakuwa kinawarudia wao wenyewe. Habari, na kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti dawa mpya, masomo mapya na kila kitu. Leo somo langu ni kwamba nakwenda kueleza jinsi gani mtu utakavyoweza kurudisha ubaya, uchawi au kitu chochote kibaya kinachotumwa na mtu kwako kisikupate na kiweze kumrudia moja kwa moja yule mtu mbaya ambaye anataka kukutumia kitu hicho kikupate na hakitoweza kukupata. So vifaa utakavyotakiwa kwenda kuonavyo kwenye kufanya dawa hii ya kurudisha ubaya au uchawi, utahitajika kuwa na chumvi kidogo tu. Pia utahitajika kuwa na vitunguu swaumu au kitunguu swaumu punje tatu. Punje tatu za vitunguu swaumu. Hili ni hitaji la pili utakalotakiwa kuwa nalo kwenye kwenda kufanya hii dawa ya kurudisha ubaya kwa mtu. Na pia unahitajika kuwa na kioo. Cha kwangu ni kidogo, ila unachotakiwa kuwa nacho ni kioo. So unaweza tafuta kioo kiwe ni kikubwa kidogo, ili mradi uwe na kioo. Na kitu cha tatu, unatakiwa kuwa na mshumaa mweusi, black candle. Yaani unatakiwa kuwa na mshumaa wenye rangi nyeusi. Mishumaa hii huwa inapatikana sana sana kwenye maduka ya asili. Kwenye maduka ya asili ukienda utamwambia tu mshumaa mweusi, wanakuwa nayo. So utahitajika kuwa na mshumaa mweusi. Yapata sasa mahitaji yako haya niliyokuonyesha hapo. Moja kwa moja tunakwenda kuanza zoezi letu la kurudisha ubaya kwa aliye kutumia. So utachukua kioo chako, utakigeuza kiangalie juu. Huku ni nyuma, kwa hiyo hakikisha kioo chako kinageukia juu kama hivi ninavyokuonyesha hapo. Kioo chako kiangalie juu. Baada ya hapo utachukua chumvi yako. Hii chumvi utaiweka pembeni ya hiki kioo, yani hichi kioo utakiwekea chumvi. Utakizungushia chumvi hichi kioo chako, huku pembeni kote utaweka chumvi. So chumvi yako utaimwagia kwenye hichi kioo chako, ambacho kioo hiki nimesema hakikisha kinaangalia juu, yani huku kunako ambako mtu huwa unajiangalizia ndipo paangalie juu. So utakizungushia chumvi hiki kioo. Unavyoweza kuona hapo, kioo changu nimekwisha kukizungushia chumvi. Kioo changu nimekizungushia chumvi kuzunguka kioo changu. Na baada ya ukishamaliza kuzungushia chumvi kwenye hiki kioo, kinachofuata utachukua zile punje zako tatu za kitunguu swaumu, nazo utaziweka pembeni ya hichi kioo. Utachukua kitunguu chako cha kwanza utakiweka hapa. Utachukua kitunguu swaumu chako cha pili utakiweka upande mwingine, na utakichukua kitunguu swaumu chako cha mwisho nacho utakiweka hapa. Yaani cha msingi hakikisha tu vitunguu vyako swaumu vyote vitatu vinakuwa kwenye hiki kioo chako. Hapo nimeweka kitunguu swaumu pembeni ya chumvi kwenye hichi kioo changu. Hili ni zoezi la pili. Na baada ya hapo, kinachofuata utachukua ule mshumaa wako wenye rangi nyeusi. Hakikisha unapata mshumaa wenye rangi nyeusi. Kama nilivyoelekeza maduka ya asili, popote tu kwenye maduka ya asili wanaouza vitu vya asili, mishumaa hii inapatikana na ni kwa bei rahisi tu. Ukifika utanunua mshumaa wako wa rangi nyeusi, uje ufanye zoezi hili la kurudisha ubaya au kitu chochote kibaya kwa mtu anayekutumia au watu wanaokufuatilia kutumia vitu vyovyote vibaya, havitokupata na pia vitawarudia wao wenyewe. So kinachofuata utachukua huu mshumaa wako na utauweka katikati. Hakikisha unaweka katikati ya hiki kioo. Unaona? Nimeweka mshumaa katikati ya hiki kioo kama unavyoona hapo.
Katikati ya kioo nimeweka mshumaa wangu vizuri, na huku pembeni nimezungushia chumvi pamoja na kitunguu swaumu. Sasa hapa utakwenda kuwasha huu mshumaa. Utachukua kiberiti chako utawasha huu mshumaa wako. Hapo nimekwisha kuwasha mshumaa wangu. So wakati huu ambapo umeshauwasha huu mshumaa, huu ni wakati mzuri ambapo unaanza kunuia. Utanuia kwamba uchawi wote watu wanaokufanyia au vitu vyote vibaya, fitna na kitu chochote kibaya kiweze kuwarudia wenyewe, na unuie kwa muda mrefu, at least dakika 10. Utanuia vitu vyote ambavyo vibaya watu wanakufanyia viwarudie wenyewe na visiweze kukupata. Utanuia kwa muda mrefu kidogo ili uweze kuongea vitu vyote unavyokuwa unavihitaji. So utanuia ubaya wote, fitna, roho mbaya, kila kitu ambacho watu wanakifanya kikupate kisiweze kukupata na viweze kuwarudia wao wenyewe. Utakuwa unanuia huku mshumaa huu ukiwa unawaka. Na siku nzuri ya kufanya zoezi hili ni siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne ni siku nzuri sana ya kurudisha vitu vibaya ambavyo vimetumwa kwenye maisha yako viwarudie wenyewe na visiweze kukupata. Na siku ya Ijumaa ni muda wote tu, siku ya Jumanne, sio Ijumaa, Jumanne ndio siku nzuri ya kurudisha uchawi au vitu vibaya kwa walio kutumia. So siku ya Jumanne ndio utafanya dawa hii, na hakikisha upo sehemu penye utulivu, uko peke yako, umetulia, ndipo utafanya hichi kitu ukiwa na imani, utanuia na kuongea vitu vyote ili uweze kupata matokeo ya haraka. Na zoezi hili unaweza kulifanya mara kwa mara, so ili kama watu wanaendelea kukutumia vitu visikupate na viweze kuwarudia wao wenyewe. Watu wote wanataka kuchukua nyota yako, kuichezea, kufanyaje, kila kitu kibaya ambacho watu wanataka kukutumia hakitokupata kama ukifanya hichi nilicho kuonyesha hapa. Pia utakapomaliza kufanya maombi haya, utauacha mshumaa mpaka uishe wenyewe, usiuzime. Hakikisha unauacha mshumaa huu uungue mpaka uteketee kabisa. Mshumaa huu utakapoteketea kabisa, haya mabaki yake utahifadhi ni kwenye mfuko au ni kwenye sehemu ambapo unaweza kuhifadhi, na utayatupa baada ya siku 3. Yaani baada ya mshumaa umeisha, haya mahitaji yako, hii chumvi iliyobaki na hivi vitunguu swaumu utavihifadhi kwenye mfuko kwa siku 3. Na baada ya siku 3 utakwenda kuvitupa jalalani. Hakikisha unakwenda kuvitupa kwenye jalala. Haya mabaki ya hivi vitu utakwenda kuyatupa kwenye jalala, na hapo utakuwa umeshafanya dawa hii ya kurudisha ubaya kwa watu, na utaona watu wanakuwa hawakufanyii tena vitu vibaya, ubaya wote unarudia wenyewe na haukupati. Watu wanasema huyu mtu mbona kila tunachomfanyia hakimpati, kumbe unakuwa umejikinga kwa kutumia hii dawa niliyo kuonyesha hapo. Napenda kuwasisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Asanteni sana.